Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Vladimir Putin hana wasiwasi wowote kwamba Mongolia inaweza kumkamata kwa mashtaka ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wakati wa safari yake ijayo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Putin anatazamiwa kuzuru Mongolia siku ya Jumatatu kwa ukumbusho wa vita vya pili vya dunia. Hii kinadharia ingemweka katika hatari ya kukamatwa kwa hati ya uhalifu wa kivita ya ICC, kwani nchi hiyo inatambua mamlaka ya mahakama hiyo. "Tuna uhusiano mzuri na marafiki zetu kutoka Mongolia," Peskov aliwaambia waandishi wa habari Ijumaa. Masuala yote yanayohusu ziara ya Putin yamefanyiwa kazi tofauti, aliongeza, akibainisha kuwa Moscow haina wasiwasi kuhusu kibali cha ICC. Putin anatarajiwa kuhudhuria sherehe za kumbukumbu ya vita vya mwaka 1939 vya Khalkhin Gol. Ushindi wa Soviet Mongolia dhidi ya jeshi la kifalme la Japan ulilinda ubavu wa mashariki wa USSR hadi mnamo mwaka wa 1945. Rais wa Urusi amepokea hakikisho kutoka kwa serikali ya Mongolia kwamba hatakamatwa, Bloomberg iliripoti Ijumaa, ikinukuu vyanzo viwili vinavyofahamu swala hilo. Mahakama ya ICC ilitoa kibali cha kukamatwa kwa Putin mnamo mwezi Machi mwaka 2023, ikimtuhumu rais wa Urusi kwa kufukuza watu kinyume cha sheria na uhamisho usio halali wa idadi ya watu wakiwemo watoto kutoka maeneo yaliyokaliwa na Ukraine hadi shirikisho la Urusi. Moscow imekanusha madai hayo kuwa ya kipuuzi, ikibainisha kuwa kuwahamisha raia kutoka maeneo ya mapigano ambako walilengwa na mizinga ya Kiukraine na ndege zisizo na rubani haikuwa uhalifu. Zaidi ya hayo, si Urusi wala Ukraini iliyotia saini mkataba wa Roma, hivyo ICC haina mamlaka katika suala hilo. Mongolia hata hivyo iliidhinisha waraka wa kuanzishwa kwa ICC mnamo mwaka wa 2002. Miezi 6 iliyopita, mmoja wa majaji wake aliteuliwa kuketi kwenye mahakama hiyo katika historia ya kwanza kwa taifa hilo la Asia ya Kati. Mexico imekataa ombi la Ukraini la kumzuilia kiongozi huyo wa Urusi iwapo atasafiri kwenda huko baadaye mwaka huu kwa ajili ya kuapishwa kwa rais mpya wa Mexico. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.